Tumewasha.
Mi tangu tu nianze kupata ufahamu na kutambua kwa kuna sanaa, nimeanza kulisikia jina la Mzee Majuto, na siku hadi siku nimekuwa nikifuatilia, na siku za wewe ninavyozidi kwenda mbele ndo nilikuwa nazidi kuona utaalamu na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alimbariki. So naamini kabisa ni kati ya watu ambao wameonyesha njia ya wasanii wengi sana. Wengi walitamani kuwa kama yeye, wengi walipata moyo kupitia yeye, na wengi walikamilisha baadhi ya ndoto zao kupitia yeye. So namheshimu sana, naweza nikasema ni kati ya viungo muhimu ambavyo tumevipoteza, lakini sisi tumempenda, lakini Mwenyezi Mungu akampenda zaidi. Tumuombe tu kauli thabiti, kwa sababu njia hii ni yetu sote. Leo tupo lakini kesho hatupo, so tumuombe kauli thabiti mbele za Mwenyezi Mungu.
Okay, amekuwa akiongoza comedy kufika mahali pakubwa sana. Tumeona comedy imeenda mbali sana, watu wamekuja kwa wengi na wengi wamemtaja kama inspiration yao. Kuna vijana ambao wamebaki sasa hivi na wanajaribu kupambana au kupigana kuipeleka game mbali. Una nini cha kuambia kama msanii mwenzao pia na mtu ambaye walikuwa wakimwangalia Mzee Majuto, wale wasanii wa comedy ambao wamebakia?
Kikubwa zaidi mimi naamini kila kitu kinawezekana, lakini kwa wakati huu tungefocus sana katika kumwombea heri katika safari yake. Legend King Mzee Majuto apumzike mara pema peponi, Mwenyezi Mungu ambariki, apumzike mara pema peponi. Mimi naamini waliokuwepo hapo na watafanya vizuri panapo majaliwa inshallah.
Okay, huu umati wa watu ambao umekusanyika kuja kuonyesha upendo kwako unakupa picha gani?
Na unanipa picha ambayo sio tu kutengeneza misingi imara katika njia yako, lakini pia kutengeneza misingi imara katika njia za watu wengine pia, kwa sababu watu wengi ambao wamevutiwa kuja hapa ni ile tu, yani kwamba hawaamini kwamba hichi kitu labda ndio kinafanyika, unajua. So wanampenda Mzee Majuto, walikuwa wanampenda, so ndio kitu pekee ambacho kimefanya watu, na Zina alikuwa anaishi nao vizuri pia, so ndio kitu pekee ambacho kimewafanya watu wengi wajitokeze hapa, ikiwemo mimi. So kuishi na watu vizuri pia ni kitu kizuri pia.
Kichekesho chake kipi ambacho kwako ni unakikumbuka sana?
Vitu vingi sasa sio wakati sahihi wa kuelezea. Kikubwa kwa wakati huu tumuombee Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti na mlaze mahali pema peponi.
Sawa, nashukuru tena.
Asante.
Tumewasha.